Ni kikao cha kwanza cha jopo lililoteuliwa na Rais Ruto kutathmini iwapo makamishna wa IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit walikiuka sheria katika majukumu yao katika uchaguzi wa Agosti 9. Watatu kati ya makamishna hao walijiuzulu, aliyesalia ni Irene Masit.
May contain affidavits.
Juhudi za wakili wa Masit Donald Kipkorir kutaka vikao vya jopo vihairishwe ziligonga mwamba. Korir anadai kuwa Masit hakuzungumza lolote katika vikao vyote vya makamishna na wanahabari. Kulingana na Masit, mlalamishi Dennis Nthumbi hakumtaja Masit kwa jina kama kamishna aliyefanya makosa yaliyotajwa.
You know, Dennis, Peter is the lead counsel.
In the statement,
He'll make submissions on that. What I'm just asking you is, where in this statement have you mentioned Commissioner Irene Masit in the statement?
As
This are criminal case against my client. You want my client to be found guilty of violating the Constitution.
Nthumbi anayedai kuwa mhubiri, mtaalamu wa mambo ya usalama na ule wa uongozi, alijipata katika wakati mgumu kutetea utaalamu wake.
Essentially, I have a certification from the security field.
I'm saying, do you have a university? No, no, no. I'm saying, do you have any university degree?
Once you understand the rankings within, allow me to answer through the chair.
Reverend, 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 I'm just asking you. No, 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 no. Do you have a university degree?
I have security certifications within my field that equate to degrees.
Chairman, I'm just asking a simple question. Do you have a university degree? Anything?
Yeah, so that we can make progress.
No.
Yeah.
Korir anataka malalamishi ya Nthumbi yatupiliwa mbali kwani hana vyeti vya kuthibitisha utaalamu wake.
Dennis Nthumbi is not worthy of the credibility to be a witness in this tribunal. I think at most, with tremendous respect, it's just for this tribunal to make its finding, his evidence not worth what's written on. I don't want to say, but I think it's just a fraudster.
Walalamishi wengine watatu wanatarajiwa kufika mbele ya jopo. Mwenyekiti Wafula Chebukati, makamishna Boya Molu, Abdi Guliye pamoja na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein wanatarajiwa kutoa ushahidi kwa jopo la Jaji Muchelule lililo na siku 30 kusikiza na kutoa ripoti yake. Ombi pia lilitolewa kwa jopo kushurutisha usimamizi wa hoteli ya Serena na Yaya Apartments kufika mbele ya jopo hilo.
The representatives of two facilities, Busem Limited, who are the managers and operate Yaya Towers, do be summoned to appear, and Nairobi Serena Hotel because of the clip, and they would wish to have an order from the tribunal for them to appear. They are willing to appear. We'll seek that there be an order to that effect.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.